Kuna binti mmoja ambaye alinishawishi sana nije nigombee jimbo la Kigoma mjini. Huyo binti anafanya biashara pale soko Marungu. Yule binti, huyo binti ni alirekodi video, alirekodiwa video akilia, akilia akasema, Babalevo rudi utuokoe, rudi utusaidie, wanatuvunjia vibanda vyetu, wanataka tuzalie hapa sokoni. Elelelele, aliongea maneno ya uchungu sana.
Yaani Babalevo popote alipo arudi, tumechoka hizi kero. Babalevo atuonee huruma. Babalevo popote alipo atusikie, atuonee huruma. Wanawake tunaonewa. Mwanamke choka na hizi kero, anataka tuzalie hapa sokoni eh? Babalevo aje, Babalevo aje. Yaani Babalevo mimi namkumbuka kwa vyote vyote vyote. Babalevo mimi namkumbuka. Kwanza alikuwa anatusaidia na wala Babalevo hii shida asingeikubali itutokee hii shida. Babalevo alikuwa yuko Liza, alienda kukaa jela Babalevo kwa sababu yetu sisi.
Mmemsikia? Mmemsikia? Mkimuona ni binti mdogo sana eh? Calm down, calm down, Tony. Mkimuona ni binti mdogo sana eh? Lakini sauti yake ilipenya Dar es Salaam yote. Watu wakaniambia, Babalevo, watu wako wanakulilia, nenda nyumbani ukawasaidie. Unaitwa nani?
Naitwa Mwatuma Baraka Saidi.
Mwantumu. Nikasema kwamba nikija Kigoma nitamtafuta huyu binti ili walau nimpe mtaji wa kufanya biashara. Wewe unafanya biashara gani?
Nauza karoti, vitunguu, pilipili, hoho, nyanya na viazi mviringo.
Pilipili na hoho. Hoho ni shilingi ngapi? 100. Kwa hiyo nikimpa 500,000 inatosha. 500,000 eh? Mke wangu. Sasa mimi na mpango wa kumpa 1,000,000 huyu binti. Lakini kwa sababu tuko hapa Kibirizi, hapa nitampa 500,000, alafu tukienda Mwanga sasa kwenye soko lake la jioni mbele ya wenzake nitampa 500,000 nyingine. Kuna ubaya nikimpa 500,000 jamani? Kameona hela na mwanya umeonekana kwenye hela. Babalevo arudi.
Ndiyo,
Shida ilikuwa ni nini?
wanatuonea, wanatuvunjia mabanda yetu sokoni, wanavunja vitu vyetu migambo bila kutupa taarifa.
Haya, mama yangu 500,000 hii hapa ikakusaidie. Nenda kanunue hoho za kutosha. Usiende kutafuta majanjaro wewe.
Ninawaomba kwa machozi na huruma, naombeni mumpitishe Babalevo kwa sababu ni baba wa wanyonge, ni baba wa yatima. Hapa nilipo sina mama, baba yangu ameparalaizi. Leo Babalevo amekuja kunitetea na kunisaidia. Naombeni mumpitishe Mama Samia, ni mama mlezi anayeelea, azai na kutupa. Naombeni mumsaidie mama yangu, Mama Samia, mumpitishe kwa sababu alisikia kilio changu akarudishia Babalevo. Naomba sana kata ya Kibirizi, nimezaliwa kata ya Kibirizi, nimesomea shule ya msingi Bulonge. Naomba sana kwa huruma yenu na imani yenu, naomba mnisaidie mumpitishe Babalevo. Naomba sana kwa huruma yenu, naomba mama zangu, naomba baba zangu.
Basi mama. Basi mama. Nasikia uchungu sana.
Haya, haya dada yangu, Mungu akujalie. Nenda nyumbani mama yangu. Hawa watu wameshaamua kunipitisha, wala usiwe na wasiwasi. Dalali ni muongo na wanajua.